Yes bana, hatimaye msanii Diamond Platnumz anaingia kupitia orodha wasanii ambao wanamiliki private jet. Tunafahamu msanii Diamond Platnumz alishaye kuzungumza kuhusiana na yeye kutuma pesa na tayari ameshaweka oda ya ndege, lakini mwisho wa siku alikuja na kudai kwamba ule mpango ni kama vile umekwamishwa na baadhi ya watu kutokana kuna mtu ambaye alikuwa ana play party kama dalali kutoka kule South Africa kumdhurumu pesa zake takriban bilioni 2 ambazo walimtumia pesa za awali katika ule mpango wake kukamilisha kutaka kumiliki ndege yake binafsi. Sasa hili ni moja ya jambo ambalo lilizua gumzo sana kupitia mitandao ya kijamii. Kuna watu mbalimbali ambao walimwataki sana na kudai kwamba bana, kumiliki ndege sio kitu rahisi kama ambavyo anafikiria, ama kumiliki ile private jet kama kina Davido, kama kina Burna Boy, kama kina Lionel Messi, kina Cristiano Ronaldo is not easy, yani sio rahisi kwa mtoto wa Tandale kuweza kumiliki private jet. Japokuwa kwa msanii Diamond Platnumz amekuwa na usubutu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tunamuona ni moja kati ya msanii ambaye amekuwa na mafanikio makubwa. Sasa hivi tunafahamu anamiliki media, anamiliki lebo ambayo inasimamia wasanii wakubwa, lakini ukiachilia mbali kumiliki lebo, ukienda kupitia uwanja wake wa nyumbani pale anamiliki ile mikoko mikali. Huyu ni mmoja kati ya msanii namba moja Afrika Mashariki ambaye anamiliki gari yenye thamani kubwa. Nazungumzia Rolls Royce ambayo aliinunua mwaka 2022 kama sijakosea hapa ama 21, so aliweza kuichukua 0 kilomita. Lakini ukiachilia mbali hiyo Rolls Royce bwana, Diamond Platnumz anamiliki magari ya Kimarekani kama Scarlett, lakini pia na magari mbalimbali Mercedes Benz, Aria kama V8 ni moja kati ya magari ambayo mshikaji anamiliki pale mjengoni kwake. Lakini ukiachilia mbali mambo kama hapa, msanii Diamond Platnumz moja ya wishes yake ni kumiliki private jet, na alikuwa akizungumza sana kupitia mitandao ya kijamii kwamba huu ndo mpango wake, lakini pia hiyo pesa kununulia private jet yupo nayo. Kuna kipindi alitoa announce kwamba tayari bwana ametuma pesa yake, lakini akaja akatusanua kwamba ile pesa bwana alizulumiwa kwa namna moja ama nyingine na watu ambao hawana nia njema kwa upande wake. And good news kwa wale mashabiki wa Diamond Platnumz ambaye leo ana celebrate birthday party yake, yani siku yake ya kuzaliwa leo Oktoba 2, Mnyamwenga Diamond Platnumz tunafahamu ana celebrate birthday yake. Hiyo moja jambo kubwa ambalo alidedicate kama siku yake ya kuzaliwa ni kuishusha private jet yake, yani ndege yake ambayo ameinunua new model kabisa, ambayo itakuwa ikipiga luti mbalimbali za msanii Diamond Platnumz. Na sasa hivi tunafahamu Diamond Platnumz amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wana safari nyingi sana za anga. Tunafahamu alikuwa kwenye show South Africa, akaenda Songea, lakini akarudi tena akaelekea Mbeya, Ruangwa. Yani ni mtu ambaye amekuwa na urafiki sana na zile safari za anga. Na hii inakuja kutokana na deadline yake kupitia zile show zake kwa ratiba yake kwa mwaka 2024 zipo very tight, yani zimebana kinoma noma, kitu ambacho kinapelekea Mnyamwenga kuwa anatumia usafiri wa mwewe ili tu kuweza kufika haraka na kupunguza ule uchovu wa safari, tofauti akiwa anatumia ndinga kuelekea sehemu kama hizo hapo. Sasa ikiwa ni birthday party yake bwana, leo Diamond Platnumz ameidedicate na kushusha ndege. Sasa sijui itakuwaje kwa wale ambao walikuwa wanamponda kinoma noma, wale ambao walikuwa wakizungumzia kwamba kumiliki ndege sio kitu rahisi, sio kisigino kwamba kila mtu anacho. Sasa Mnyamwenga ameshusha ndege na ni kampuni ya Air Force, ni kampuni ambayo imekuwa ikiaminiwa sana katika utengenezaji wa ndege. Yani ni kampuni ambayo imekuwa ikitengeneza ndege kubwa kubwa, ndege ambazo zina ubora wa hali ya juu, kampuni ya Air Force. Sasa Diamond Platnumz mwanangu ameingia kwenye orodha ya wasanii ambao nao wanamiliki private jet. Tunafahamu Davido kwa Afrika, no doubt ni moja kati ya msanii tajiri kabisa, lakini pia ni msanii wa kwanza kumiliki private jet. Lakini tunafahamu watu kama kina Lionel Messi, kina Cristiano Ronaldo, Neymar dos Santos. Bwana, kumiliki private jet mwanangu, it's not easy. So ukimwona mtu anamiliki private jet, saluti lazima ziwe mingi kwake. That's why leo kupitia Biz Media Online TV tukamua sio mbaya to dropping zile saluti kwa msanii Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, kuhusiana na ile kubwa ambalo amelifanya. Tumeona ni mtu ambaye amekuwa na usubutu kumiliki TV na kuwa TV namba moja kwa burudani zile TV ambazo zinatoa ile entertainment show, sio kitu rahisi, kwa sababu amekuja Mihimili mbalimbali ikifanya vizuri, watu kama East Africa, watu kama kina Clouds, lakini watu kama kina EFM, lakini Wasafi TV, Wasafi FM, Wasafi Digital imekuwa ni moja kati ya TV ambayo imeleta challenge kubwa sana kwa yale majiant ama zile TV ambazo zimekuwa kubwa, ambazo zimekuwa kwa muda mrefu sana kupitia ulimwengu wa media town. Diamond Platnumz amemiliki na amethubutu, lakini pia ni moja kati ya msanii ambaye amefanikiwa kwa kiasi kikubwa kutengeneza lebo, kuzalisha wasanii na kuwakuza kuwa wakubwa. Hakuna sebisha kutokana na Harmonize ni moja kati ya msanii ambaye ni zao la WCB Wasafi, lakini pia Rayvanny Vanny Boy ni zao la WCB Wasafi. Kuna Mbosso, Zuchu ambaye amemtoa kwenye zero up to sasa hivi ni moja kati ya superstar ama mega superstar, lakini sasa hivi kuna D-Voice, Lava Lava, no doubt WCB Wasafi ni one of the biggest label in Africa. Lakini ukiachilia mbali hilo, ni moja kati ya lebo ambayo ina viongozi ambao nao ni maarufu. Ukizungumzia managers, hakuna asiyemfahamu Babu Tale, lakini pia hakuna asiyemfahamu Sallam SK, lakini hakuna asiyemfahamu Mkubwa Fella. So hawa ni moja kati ya mameneja ambao wana majina makubwa sana kupitia industry na ni mameneja ambao wanamsimamia msanii Diamond Platnumz. E bana, endelea kufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwa kusubscribe ili tukuletee zile details mbalimbali ambazo zinaendelea kupitia maeneo mbalimbali. Yo, hii hapa inaitwa Biz Media Online TV, lakini pia usisahau kutufuata kupitia Biz Media Plus ili tukujuze maunyama yote ambayo yanaendelea kupitia maeneo mbalimbali.